Tena hapa somewhere very amazing sana, nikifanya yangu kama kawaida, wakala wa umbea, sinaga ramani kamili, popote napita. Binadamu, binadamu, msemo wa zamani huu, ila mwaka mpya nawaletea mwingine. Asante sana kwa kuipokea Alobo Vibes, lakini kama ulikuwa bado hujasubscribe, like, comment na kushare, jitahidi sana ufanye mambo kama na hayo. Unyamwezi utakuwa ni mwingi sana ukiturn on notification ili uwe wa kwanza kupata update zote zinazo happen mahali hapa. Niko na bimdada. Unamjua bimdada? Katika sehemu fulani za gesti wapi unakuta sehemu fulani kuna watu fulani ambao wako pale wanakupatia mwongozo mzima. Na hapa niko na staff ya reception. Tutapita naye na challenge kama kawaida, yani hawezi kukosa. Yeye hawezi kukosa, na mimi unanifahamu mzee wa challenge. Lakini tuendelee naye. Dada ni aje?
Poa kaka.
Hebu pumua mara tatu kwanza. Tena. Ameja sana. Amepumua mara tatu, si ndio? Sawa sana, swali tatu za challenge. Anyway, jitambulishe kwa majina waweze kufahamu pale.
Ndio, mimi naitwa kwa majina naitwa Philomene Lusa.
Philomene Lusa.
Ndio.
Jina zuri sana lakini sijui maana yake. Nini maana Philomene?
Philomena ni jina Kifaransa. Maana yake ni Kiem Laline. Kwa Kiswahili ambaye amependa mwezi.
Haleluya, wapenda mwezi mpo pale. Bimdada huyo hapa. Vipi, bado upo single?
Hapana.
Umewaiwa?
Nimewaiwa.
Kama umewaiwa sasa, yani tunaweza toka na wawili pale.
Ah, haiwezekani.
Una mtoto?
Ni naye.
Ana miaka mingapi?
Ana miezi 9.
Jamani, nisiendelee sana. Kumbe ana watoto. Haina maana kwamba nilikuwa nataka kufanya unyama, hapana. Anyway, maybe hapa Artist Promotion Center wewe kazi yako ni ipi? Maana nimekutana na wengi hapa. Kamati kubwa sana, watu wengi sana, labda wewe shughuli yako Artist Promotion Center ni ipi?
Mie sehemu yangu ni sehemu ya reception.
Pale wewe unahusika kutupokea, uongo?
Ndio.
Mbona nilipofika hujanipokea?
Mimi nimekupokea, hujaona tu jinsi nilivyokupokea.
Dada ongea ukweli.
Kiti nimekupa mimi, nimekukaribisha. Kwani unaweza kusema kwamba sijakupokea? Nimekupokea.
Wapenda mwezi oye.
Tupo.
Kumbe mpo. Asante sana. Okay, maybe ilikuwaje, kwa nini tu ikawa Artist Promotion Center? Ilikuwaje mpaka ukaja ukawa Artist Promotion Center?
Ilikuwaje mpaka nikawa Artist Promotion Support Center?
Yes.
Ndio, kwanza mimi ni promoter. Wa Artist Promotion Support Center.
Yaani nataka kujua ilikuwaje wakakuapproach ukaja ukawa mtu wa hapa, vitu kama hivyo.
Kufatana na jinsi walivyotaka wafanyakazi ndo na mimi nikawa mfanyakazi kama promoter wa Artist Promotion Support Center.
Okay, labda aliyekusanua hilo dili nani?
Ni kakaangu.
Nani?
Kakaangu Asu.
Asu.
Ndio.
Big up sana Asu, manake unataka wanawake wote wao wanapambana pambana wanapambana pambana wanapambana. Kieme Laline, mimi sijui Kifaransa bwana, mtanisamee huko. Niko na KM Laline hapa na anatupa unyamwezi fulani. Okay, labda unachokielewa kuhusu reception ni nini? Yaani mtu ambaye anahusika na reception ni mtu ambaye anatakiwa afanye nini, afanye nini, na kila muda anataka anafanya nini. Maana labda kuna mtu pale yuko pale anataka awe anajua zaidi sana. Napendaga kuwa mtu wa mapokezi, but sijui naweza nikaanzia wapi kuwa mtu wa mapokezi. Labda zile quality za mtu kuwa kwenye mapokezi ni zipi?
Kwanza mtu ambaye anapaswa kuwa kwenye mapokezi, mtu kama mimi, mcheshi, mchangamfu. Yaani yoyote atakayekuja kwenye kampuni kwanza umchukulie yani kama ndugu yako vile. So unafika, mtu anafika kwenye mapokezi, anakuulizia mambo vipi, upo kimya, anakuambia habari za kazi, yani aha, kama hivyo.
Umenuna nuna.
Kumbe mwenyewe unajua mpaka unaniuliza.
Mimi sijui. Mimi nataka wale pale wajue.
Ah, kumbe hao. Mtu kama huyo ndo anatakiwa kuwa sehemu ya reception. Ndio.
Okay, reception ina herufi ngapi? Neno reception. Wewe si mwana reception?
Ndio.
Mhusika na mapokezi. Si unasaidia kutukaribisha karibisha. Reception ina herufi ngapi?
Yaani herufi kama 9 hivi.
Neno reception.
Reception.
Herufi tunaweza tukahesabu.
Kama 9 hivi kwa Tunaweza tukahesabu ila sijawa kwa sababu nimekwambia inaweza ikawa na herufi kama 9 hivi.
Kwa hiyo tunakadiria ipi sasa?
Tunaweza tukakadiria 8.
8. Okay, reception R E C E ni ngapi?
4 hiyo.
Tupo wapi hapo?
Rese.
S. Okay, tuna P,
5 hiyo.
tuna T,
6.
tuna E, I za I,
Ya 7 hiyo.
tuna O,
Ya 8.
tuna N.
Ya 9.
Alisema ni herufi ngapi?
Kwa uharaka nilikwambia kwamba inaweza ikakuwa na herufi 9, nikakuja kuganda kuna 8. Kwa hiyo sasa hapo kuna correct na nimekosea.
Nitapita na comment yako kama ukisema kwamba ni herufi ngapi, lakini tushahesabu, umepewa majibu kamili. Anyway, quality ya pili ya mtu ambaye anapaswa kuwa kwenye reception, anapaswa kuwa na muonekano gani?
Muonekano kama jinsi nilivyo hivi, unanionaje kwanza mimi?
Smart.
Sasa anatokea uwe smart.
Style ya nywele maybe.
Style ya nywele kama nimeweka style hii kwa sababu nilitafuta ambayo anaweza kanitengeneza style ya nywele. Nimemkosa, sijui yuko wapi.
Hajasafiri.
Yupo.
Maybe management ilikuamini vipi na kuweka wewe kwenye swala zima la reception na si watu wengine?
Kwa sababu waliniona jinsi gani ninavyotenda kazi yangu. Wakaona jinsi nilivyokuwa mcheshi, nilivyokuwa smart, ndo akaamua niweke kwenye sehemu ya reception.
Kuna watu wanasema kwamba Wabembe huwa wanazoea kusema kwamba neno seka. Ili vipi kwa wafanyakazi wenzako wa kike?
Neno seka kwanza mimi sifahamu, maana sijui iko kwa lugha gani.
Wewe kabila gani?
Mimi ni Mluba.
Waluba jambo.
Jambo.
Sijui salamu zenu zile. Mshambenga ndani mawani huwaga anapenda sana mastori, lakini tumueleweshe neno seka ni hali fulani ya kukuwa nategesheana kazi. Yaani kuna jambo mtu anaweza kalifanya lakini ukamwambia fanya, yeye naye akakwambia na wewe fanya. Hapo umeelewa kidogo?
Ndio nimeelewa.
Bado?
Tena rudilia kwanza.
Hali ya seka ni seka ni maana yake nini? Seka ni hali ya kukuwa nafanya kazi. Mnafanya kazi sehemu moja lakini kuna kuwa ile hali ya kusema kwamba kutegesheana tegesheana. Fulani anaweza kafuta meza na mimi nipo. Sawa? Wewe unachukua jukumu la kufuta. Lakini the same day unaweza ukachoka. Yeye naye akachukua, aidha ukamwambia nisaidie kufuta hapo. So unaweza tu kafuta wewe. Hii iko vipi kwa wafanyakazi wenzako?
Kama hiyo tabia hiyo haipo kabisa. Haipo.
Kwa
Kimwambia fanya hivi ndio, na yeye akiniambia fanya hivi ndio. Yaani sio eti kwamba na wewe usifanye kama na wewe una mikono nini na nini, hapana, hiyo haipo kwenye kampuni yetu.
Okay, quality ya tatu ya mtu ambaye anapaswa kuwa kwenye reception. Tie, tukizungumzia tie nafikiri inaeleweka. Wewe si Mfaransa?
Ndio.
Tie inaeleweka. Anapaswa kuwa mtu wa tie gani?
Tae yoyote ile, maana kila mtu aliumbwa na tae yake.
Anapaswa kuwa mtu wa matamanio, kuonekana mwili wa matamanio.
Yote ni jinsi Mungu alivyomuumba. Mtu anaweza kaumbwa na mwili wa matamanio, mwingine anaweza kaumbwa na mwili wa matamanio.
Maana yake kuwekwa reception sio mchezo.
Ndio, sio mchezo.
Lazima pale uwe na muonekano, yani mpaka mgeni akifika asema wi.
Ni kweli.
Kwa hiyo wewe unasemaje hapo?
Mimi kama mimi najikubali. Kama kuhusiana na hiyo tai mimi naweza nikasema sina, na wengine wakasema ndio anayo.
Anyway, labda unaweza katuonesha kipande kidogo, kwa mfano unapokea mtu. Hebu shika hii mic. Mimi nimefika. Nimefika hapo. Hodi karibu, nimefika sehemu ya reception ya wapi ndo wapi hapa Artist Promotion Center. Napokelewa vipi? Unaweza ukawaonesha ndugu watazamaji unavyopokea?
Ndio naweza nikawaonesha.
Tumia mic hapo. Na unawaangalia. Waoneshe sasa.
Karibu kaka.
Asante sana. Nipo wapi saizi hapa?
Umeshakaribia ndio.
Nipo sehemu gani?
Upo kwenye kampuni ya Artist Promotion Support Center.
Ndio, labda Artist Promotion Center wanajihusisha na nini?
Na mambo ya kukusaidia, ya kusapoti sanaa yetu.
Ndio, labda huduma zipi naweza nikazipata kwa uharaka zaidi sana?
Huduma zipi unaweza kupata kama subscribers, comment, kushare na kulike. Unaweza kupata huduma hizo.
Sitaki nikuchoshe sana, nafikiri unauona uwezo wa bimdada wa kuwa reception. Utajua mwenyewe anastahili ama hastahili. Twende kwenye challenge sasa. Hapa ndo kuna utamu wake. Challenge ya kwanza ameweza kufanikiwa kuipita.
Ilikuwa neno reception ina herufi ngapi? Tumebahatika kupata reception ina neno 9, lakini reception ina neno 10. Tulisahau herufi moja ambayo ni T.
Mbona ni tena kati mwishoni malizia na N.
Reception pale katikati ya P na T.
Reception. Okay.
Yaani kabla ya I kuna T.
Ah.
Yaani haukuwa makini wewe.
Siko makini kabisa.
Alifeli ya kwanza. Anyway, in charge nyingine hii hapa. Unaposikia Chief Executive Officer ina maana gani?
Si, chief.
Chief Executive Officer ina maana gani?
Yani manake CEO.
Asante sana, ameweza kupatia. Mjanja sana huyu mdada, lakini pia unaweza kumwambia mtu neno moja. Usikose kulike, comment na kushare kwa haraka haraka, alafu tamalizia neno subscribe.
Usisahau kucomment, kushare na kulike.
Umegeuza ni msemo wangu. Usikose kulike, comment na kushare, subscribe.
Usikose comment, kushare na kulike, subscribers.
Naona hapo kidogo mtihani bado upo pale pale. Basi twende na hii hapa. Usikose kusubscribe kwenye channel hii.
Usikose kusubscribe kwenye channel hii.
Asante sana kwa kunipokea. Naitwa Mshambenga 911, they call me binadamu binadamu. Sasa hivi ni wakala wa umbea, lakini pia ni wakala wa burudani. Nilikuwa na bimdada, jina lani vile nishaliruka hili jina.
Philomene.
Philomene anapenda mwezi, kwa hiyo wapenda mwezi na mimi mmenipokea. Usikose kulike, comment na kushare. Usikose kusubscribe kwenye channel hii. Lakini pia CEO, inaitwaje vile tena? Chief Executive Officer, Reception. Anyway, utajaza mwenyewe. Usikose kulike, comment na kushare ili kuwa unapata vipindi vya hapa nyumbani. Lakini pia kuturn on notification, kale kakengele kako pale kawe kanafanya fanya hivi au kawe na tualama tuwili pale, itakuwa ni unyama mwingi sana. Jitahidi sana kufanya mengi yanayokusaidia wewe kukupush. Tumalize na hili hapa. Katika maisha yako yote usijaribu siku moja kumdharau yoyote, kwa sababu siku yoyote huwezi kujua anafanya jambo gani lolote kwenye maisha yako. Kwa jambo lolote anaweza kukusaidia na kukufaa kwa jambo lolote lile. Asante sana kwa kuniangalia.